John Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hizo ndizo taarifa zilizotufikia mchana huu.
Naam, ilikuwa imengojwa kwa hamu na mara baada ya alikuwa katibu mkuu Daniel Chongolo kufikisha barua ya kujiuzulu nafasi yake na baadaye akateuliwa na Mringi Macha kukaimu. Na kamati kuu imekuwa ikikaa Zanzibar, kumekuwa na vikao vya mafunzo na hatimaye hii leo, na wengi walitaraji zikaanza fununu wakitajwa watu, lakini hatimaye Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho.
Anakuwa ni katibu mkuu wa 12.
Katibu mkuu wa 12, lakini Nchimbi ni miongoni mwa watu waliokulia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nafasi ya mwisho ndani ya chama hizi za kitendaji amewahi kuwa kwa muda mrefu sana katibu mkuu wa amewahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa UVCCM wakati ule, na alifanya kazi kubwa ya kukijenga chama, ya kujenga vijana ambao wengi hii leo ndio wapo kwenye kama ya chama. Kwa unaweza kusema taarifa hii imepokelewa kwa hisia na maoni tofauti, lakini ndio kwanza imetoka hapa, na wanaokifahamu chama wanaweza kusema kwamba Daktari Emmanuel Nchimbi ni miongoni mwa wana CCM kindakindaki waliokifahamu chama vizuri, waliokulia kuanzia katika damu mbichi kabisa ndani ya chama, lakini pia amehudumu katika nafasi za serikalini. Amehudumu kama waziri wa mambo ya ndani, amehudumu pia kama waziri wa habari katika habari, lakini pia amehudumu kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2021 kama balozi wa Tanzania nchini Brazil.
Wa habari.
Kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2023 amehudumu kama balozi wa Tanzania Cairo, Misri.
Nchini Misri.
Kwa unaweza kusema ni nafasi, ni hatua ambayo wengi walisubiri kwa hamu, nani atashika nafasi hiyo. Emmanuel Nchimbi anashika nafasi hiyo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wakati ambapo vyama vingi vilivyoasisi mataifa ya Afrika uhuru ilikuwa ni TANU ikaungana na Afro Shirazi ikawa CCM mwaka 77. Kwa hiyo hatimaye vyama vingi haviko, mfumo umevipeleka kando. CCM ni miongoni mwa vyama vilivyobaki, ANC ya kina Sir Albert Luthuli ni miongoni mwa vyama vilivyobaki. Kwa hiyo wengi walikuwa wanangoja ni nani atasimama. Kama unavyojua, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndio mtendaji wa chama. Nani anahitajika sasa katika kipindi ambacho wengi wanahitaji ama wanatazama mageuzi makubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo Emmanuel Nchimbi anakuwa katibu mkuu wakati ambapo mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari alipiga mbiu ya demokrasia, akiruhusu mijadala katika vyama na wadau wa demokrasia ili kujenga demokrasia pana katika chama. Kwa hiyo ni moja kati ya teuzi ambazo wengi wanazitazama kwa macho ya peke yake. Lakini Neema, ukitazama uzoefu wake ni mtu ambaye amehudumu. Lakini kama unavyojua pia alikuwa mbunge Songea mjini kwa vipindi viwili. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye amepita katika nafasi za uongozi ndani ya chama, akihudumu katika mashinari ya vijana ndani ya chama na baadaye ku umri kwenda juu zaidi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni hatua ambayo wengi walikuwa wamengoja kwa hamu, na wale ambao ni wapambanaji wa siasa za vyama wanategemea kukutana na mtu aliyeshiba jabali hasa hasa ya vyama. Kwa hiyo kwa wadau wanaopenda demokrasia, wanaopenda ushindani wa vyama, tutashuhudia makubwa zaidi wa vyama kutoshana kwa hoja katika mezania ya demokrasia ambayo mwenyekiti wa chama mwenyewe na rais ameipuliza. Kunaweza kusema ni wakati mzuri. Kwa tukumbuke tu alijiunga shule ya sekondari kwenye shule ya sekondari Uru kati ya mwaka 87 mpaka 89, kidato cha kwanza mpaka cha tatu, halafu akahamia shule ya sekondari Sangu mwaka 89 mpaka 90. Alisoma shule ya sekondari Forest Hill Mbeya katika masomo ya kidato cha tano na cha sita. Alijiunga katika shule pia katika shule hizo, lakini pia ni alijiunga IDM Mzumbe wakati huo. Sasa ni kuibie siri tu, alisoma wakati huo ikiwa IDM Mzumbe na mwenyekiti wa chama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisoma Mzumbe pia. Kwa unaweza kusema pia Mzumbe watajivuna kwamba wana mwenyekiti wa chama, wana katibu pia wa chama, katibu mkuu wa chama kutoka hapo. Kwa unaweza kusema kwamba ni miongoni mwa watu ambao waliopita huko, lakini pia hata shahada yake ya uzamivu PhD alisoma pia katika chuo kikuu cha Mzumbe.
Chuo cha Mzumbe.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni wakati mzuri sana katika siasa.
Sawa.
Sawa sawa. Sasa zile R4 sasa ndo zitaendelea kuonekana vizuri na maridhiano yakiwemo, umeyataja hapo, umegusia maridhiano. Kwa hiyo sasa hapa tuseme kila laheri.
Kila laheri. Na ikumbuke kwamba CCM katika nyakati tofauti tofauti, wenye viti wake ambapo ni rais wanapokuwa madarakani, kuna mambo mengi ambayo wanapita hapo. Ikumbuke kwamba alikuwa waziri wakati wa serikali ya awamu ya nne ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na katika kipindi hicho ni kukumbushe tu yalipitia pia maridhiano kama haya ya kupitia kule Zanzibar pia CCM na CUF, lakini pia hata katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kumbuka wakati huo Chadema ilikuwa na yenyewe na CUF, na kupitia Ikulu ya Dar es Salaam walikaa vikao na Chadema wakaalikwa. Kwa unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye ana uzoefu katika siasa za nguvu kubwa ndani ya chama na nje ya chama. Kwa unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye misukosuko amezoea, amezoea siasa za mezani kwamba njoni tukae mezani tukubaliane kama nchi. Kwa hiyo unaweza kusema ni mtu ambaye R4 unazozizungumza ambazo ndio karata ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tushuhudie mambo yatakuwa makubwa. Kwa hiyo tuseme tu hizi ni taarifa za awali, hapo baadaye zaidi tutawapa taarifa zaidi yanayoendelea huko, lakini ni taarifa tu ambayo tumeipata hivi punde kwamba Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imemteua Daktari Emmanuel John Nchimbi kuwa katibu mkuu wa CCM, lakini pia ni mtoto wa mwanatano.
Watajuza.
Baba yake mzee John Nchimbi alikuwa ni miongoni mwa walioingia katika siasa za TANU, lakini pia alikuwa ni mstaafu. Alistaafu akiwa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni ametoka katika familia ambayo angalau inaifahamu na amepigwa vizuri, lakini naye ameanzia huko.
Inatoka sehemu ambayo umepigwa.
Tutahoji, lakini nachofahamu ni kama alianzia kwenye UVCCM. Je, alianzia kama chipkizi? Hilo ni swali niliache, tutalijibu kupitia vyombo vyetu vingine, kupitia taarifa zetu zingine.
Asante sana Amini Anthony Mgeni. Mtazamaji, hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia mchana huu na tayari zimekwisha fika kwako. Endelea kusalia TBC kufuatilia matangazo yote yanayoendelea. Kwa lolote basi utalipata hapa na utakuwa wa kwanza kulipata. Kwa sasa tuseme kwa heri, tutakutana tena baadaye kwa taarifa zaidi.